Hello, habari yako? Natumai uko mzima. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie, daktari bingwa wa masikio, pua na koo, yani ENT specialist. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo, na leo ningependa tuzungumzie juu ya hivi vitobo ambavyo ki kawaida vinaitwa vitobo vya hasira. Je, ni nini? Ni vitobo vya hasira kweli? Na kwa nini vinatokea? Nini madhara yake? Kuna madhara yoyote ikiwapo na vitobo kama hivi? Basi usiache kufuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Pia sambaza kwa ndugu, jamaa, marafiki, subscribe pamoja na kunifollow kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok. Sasa vitobo vya hasira kitaalamu hujulikana kama preauricular sinus. Hichi ni kitundu ama kidimpo ambacho kinatokea kwa juu ya sikio, sehemu ambayo inakaribiana na uso. Hivi huwepo wakati mtu anazaliwa, yani mtu huzaliwa nacho, na inatokea kwa watu 1% mpaka 5% ya population au ya jamii yetu, na hasa zaidi kwa watu wenye asili ya Asia. Na mara nyingi hivi viko harmless, yani havina shida yoyote, lakini endapo kimepata infection hupelekea complications mbalimbali. Na leo nataka tujadili zaidi juu ya nini kinatokea iwapo kitobo hiki kimepata infection. Na kuzaliwa nacho, nikisema kwamba congenital, hii ni kwamba wakati wa kuundwa kwa sikio, uundwaji wa sikio ambao haukuwa kamili au haukukamilika ama haukuwa sahihi kusababisha kubakia kwa kitundu hiki kidogo ambacho kwa ndani huenda kikawa na mizizi yake. Lakini pia inaweza kuwa inatokea kwa sababu ya kurithi, yani genetical inheritance kwenye familia, mtu anacho basi anayezaliwa pia huwa anapata. Lakini pia dalili ambayo inahusiana inaweza ikawa ni moja ya dalili inayohusiana na magonjwa mengineyo. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa ENT ambao unahusiana na mambo ya sikio pamoja na mambo ya figo. Kwa hiyo hichi kitobo kinaweza kikawa tu ni kiashiria tu, ingawa ni mara chache kutokea. Sasa kitobo hiki kinaweza kikawa na dalili ama kikawa na discomfort kutokana na maambukizi. Na dalili hizo ni zipi? Kinaweza kuvimba, kinaweza kuwa chekundu, lakini pia kinaweza kuwa na usaha na maumivu makali eneo la kitobo hiko. Na ugunduzi wake huonekana tu kwa kuangalia kwamba kuna wekundu ama kuna uvimbe eneo hilo la sikio au eneo la kitobo cha hasira. Vitobo hivi huwa havina madhara yoyote na havina shida endapo havikupata maambukizi, lakini vikipata maambukizi basi vitahitajika kufanyiwa matibabu sahihi. Yapo matibabu ya aina nyingi nyingi. Kama kimepata maumivu na kuvimba bila usaha, basi unaweza kufanya warm compression, yani ukakikandamiza kwa kutumia kitambaa chenye moto, yani kukanda. Lakini pia unaweza kupata matibabu ya maambukizi ikiwemo dawa za antibiotic ili kuondoa yale maambukizi. Sasa iwapo pametunga usaha au pana jipu kwenye ile eneo, ni lazima lifanyiwe matibabu ya upasuaji kwa ajili ya kuondoa ule usaha ndani na kufanya papone kabisa. Na ikiwa unapata maambukizi mara kwa mara, basi matibabu sahihi ni kufanya upasuaji wa kukiondoa kile kitobo pamoja na mizizi yake ili kuepuka maambukizi ya mara kwa mara. Upasuaji huu hufanyika kwa kutumia ganzi ya kawaida ya kuwekewa tu eneo hilo, ama kitaalamu inaitwa local anesthesia. Hutakuwa na haja ya kulazwa mwili mzima kwa ajili ya operation hii, isipokuwa kwa watoto ambao unaweza kusiwe na utulivu kwa kumwekea ganzi ya eneo moja. Kwa hiyo itahitajika apewe ganzi ya mwili mzima ili aweze kulala kabisa na kufanyiwa operation ya kuondoa kitobo hicho pamoja na mizizi yake. Ikumbukwe ya kwamba si sahihi kuweka vitu vyovyote ndani ya kile kitobo, kuingiza sindano, kuingiza kijiti ama chochote, kwa sababu hii itasababisha kupelekea kitobo hicho ama sinus hiyo kupata maambukizi ya bakteria ama infection. Ni saa ngapi utatakiwa kumwona daktari endapo una kitobo kama hiki? Iwapo una sinus kama hii, yani preauricular sinus, na ikatokea kwamba una maumivu katika lile eneo au kuna uvimbe ama kijipu au kuna majimaji yanatoka ama usaha au unapata maambukizi ya mara kwa mara eneo hili, basi ni muhimu ukamwona daktari ili upate matibabu ya kudumu.
Asante. Kama una maswali usiache kuniuliza kwa kuchat nami kwenye akaunti yangu ya WhatsApp kupitia namba 0718812108. Lakini pia usiache kunifollow na kusambaza ujumbe ili watu wengi wapate kujifunza juu ya masikio na sababu mbalimbali zinazosababisha shida kwenye masikio. Follow na subscribe account yangu ya YouTube, username Dr. Connie. Asante, uwe na siku njema.